Hospitali hii.
Kituo cha ubunifu wa taka nchini KCIC kimezindua rasmi mpango wake unaolenga biashara ndogo ndogo kwa kuzisaidia katika kuchakata taka ili zitumike tena. Akizungumza siku ya Alhamisi jijini Nairobi, mtendaji mkuu wa mabadiliko ya hali ya anga nchini Joseph Murabula amesema kuwa uzinduzi wa programu hii itawafaidi wafanyabiashara na pia kutengeneza nafasi za ajira kwa Wakenya. Ameongeza programu hiyo itatoa fursa kwa wafanyabiashara kujifunza umuhimu wa kuchakata taka na kuzingatia usafi wa mazingira.
It is one of the most promising subsectors of the green economy in this country. When ANDE did their research, that is the Aspen Network of Development Entrepreneurs did their research early last year, they found that the green economy in this country for the next 5 years is worth about $123 billion, and waste management sector alone is worth 54 billion. It's the most promising. It has more promise than even agribusiness, than even renewable energy, than even other natural resource management subsectors. So we are doing this to be able to provide opportunity for small-scale entrepreneurs to actualize their potential. See this as an opportunity that can create decent jobs, that can create decent revenues, and then can support other ecosystem players to also grow and therefore transform this sector from where it is now, which is basically unknown business models, not very well known, and
Wakati huo huo, shirika la maendeleo wanawake